Mambo vipi mwanamchezo wa Global TV? Ligi kuu soka ya Tanzania bara inarejea tena mara baada ya mapumziko ya takriban siku kadhaa kupisha michuano ya kombe la shirikisho ya Azam Federation Sport Cup ama kombe la FA. Mimi Mohamed Hussein, lakini kikubwa napenda kukujulisha yale ambayo yatajiri katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, michezo ambayo itaendelea katika juma hili. Siku ya Jumapili klabu ya Yanga itakuwa kule mkoani Mara ikikaribishwa na timu ya Biashara United, timu ambayo kwa sasa iko katika ubora wa hali ya juu. Wanawakaribisha Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuelekea katika mchezo huo, mshambuliaji nambari 1 wa klabu hiyo David Molinga aipiga mkwara Biashara United. Molinga ambaye ni mtupiaji nambari 1 ndani ya klabu ya Yanga amesema wamekubaliana kwa pamoja kupata pointi 3 kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United hapo kesho. Molinga ambaye amefunga mabao 10 ndani ya ligi kuu bara, huku kwa ujumla klabu ya Yanga ikiwa imepachika mabao 38. Yanga kesho itakaribishwa na Biashara United inayonolewa na kocha mkuu Francis Baraza ambaye amelazimisha sare ya bao 1-1 klabu ya Azam katika mchezo wao wa ligi kuu uliopita juma lililopita. Molinga alisema wachezaji tupo tayari na kila mmoja anajua kwamba tunahitaji pointi 3. Nafasi ambayo tupo kwa sasa ina ushindani mkubwa, hivyo ili kuzidi kubaki kwenye nafasi hiyo lazima tushinde, alisema Molinga. Mpinzani mkubwa wa Yanga kwa sasa ni kwenye nafasi hiyo ya pili kwa sasa ni Azam FC ambaye ana pointi 59 baada ya kucheza mechi 32, na kwa sasa Yanga wako nafasi ya pili. Kwa sasa kwenye ligi hiyo klabu ya Simba tayari imeshatawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambao wao siku ya kesho hiyo hiyo watakipiga dhidi ya Ndanda kule katika uwanja wa Nangwanda. Mimi Mohamed Hussein, kwa mengine mengi endelea kutufuatilia sisi Global TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.